Siku nyingine tena, Jumatatu nyingine nzuri hii tumekutana kwenye GPS. Mimi naitwa Frederick Bundala, nipo na DJ Sma pamoja na Ali Masubi. Twende Kongo kwa sababu hii ndio story ambayo kwa Afrika ni kubwa zaidi, ambapo Rais Felix Tshisekedi aliongoza mkutano wa usalama Jumamosi ili kutathmini hali inayoendelea kuzorota mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Mkutano huo ulihudhuriwa na maafisa wa serikali, makamanda wa jeshi na makamanda wa jeshi la wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, viongozi wa mashirika ya usalama na wadau wengine muhimu. Ulifanyika kufuatia maendeleo makubwa ya uasi wa AFC na M23 ambao unadaiwa kuungwa mkono na Rwanda katika jimbo la Kivu Kusini. Ajenda ya mkutano huo kama ilivyoripotiwa na kitengo cha mawasiliano cha rais ilihusu mwenendo wa operesheni ya kijeshi na mgogoro wa kibinadamu unaoongezeka katika majimbo ya North Kivu na South Kivu. Serikali ya Kongo ilisisitiza kuwa FARDC na wapiganaji wa shirika wa Wazalendo wanajitahidi kudhibiti mashambulizi ya waasi wa AFC M23. Kulingana na taarifa iliyotolewa kwenye akaunti rasmi ya X ya uraisi, yani presidency, Bukavu ambao ulikuwa umeshikwa kwa muda mfupi na waasi wa M23 sasa uko chini ya udhibiti wa jeshi la Kongo na wapiganaji wa Wazalendo. Hata hivyo, hali ya usalama bado ni tete. Baada ya waasi wa AFC M23 kuingia South Kivu, Bukavu imeshuhudia machafuko makubwa. Ijumaa waasi walitoa uwanja wa ndege wa Kavumu uliopo kilomita 30 kaskazini mwa jiji. Ingawa hawajasonga mbele kuelekea mji mkuu wa jimbo, ripoti zinaonyesha kuwa walifanya mkutano wa kimkakati Jumamosi jioni katika miti kilomita 27 kutoka Bukavu. Japokuwa bila shaka uliona zile video wakiwa wanasemekana wameingia kabisa mjini, lakini taarifa kutoka kwa serikali ni kwamba bado udhibiti umerudi kwenye mikono ya mamlaka. Ndani ya Bukavu hali ya usalama imezorota kwa kiwango cha kutisha. Milio ya risasi ilisikika katika mitaa kadhaa Jumamosi. Wizi umekithiri huku vijana wanaojitambulisha kama wazalendo wakijihusisha na uporaji na uharibifu. Raia pia wameripotiwa kushiriki katika uhalifu huu, baadhi yao wakielezewa kuwa ni wahuni waliovamia maduka, kuyachoma moto na kuwaibia wakazi. Picha za kushtua zinazozunguka kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha watoto wa umri wa miaka 13 wakiwa na silaha mitaani. Ingawa vifo vimeripotiwa, takwimu rasmi bado hazijatolewa. Katika kukabiliana na hali hii, makundi ya kujitolea yameanza kuunda vikundi vya ulinzi wa wenyeji, hasa katika mtaa wa Ibanda ambako wakazi wanalalamika kuwa hakuna usalama. Bukavu inaonekana kama jiji lililoachwa, hakuna mamlaka yoyote inayoonekana kulinda watu, alisema mkazi mmoja kwa njia ya simu aliongea na tovuti moja ya huko nchini Kongo. Rais wa Ufaransa kwa upande wake Emmanuel Macron, katika taarifa iliyotolewa baada ya mkutano wake na Rais Tshisekedi, alitaka waasi wa M23 waondoke mara moja kutoka Bukavu na uwanja wa ndege wa Kavumu. Macron alisisitiza hitaji la kusitisha mapigano na kurejesha mamlaka za kiraia na kijeshi jijini humo. M23 wanapaswa kuondoka mara moja Bukavu na kuruhusu kurejeshwa kwa mamlaka za kiraia na kijeshi, alisema Macron. Aidha, alitaka uwanja wa ndege wa Kavumu urejeshwe ili kuruhusu operesheni za usafiri wa anga kwa raia na misaada ya kibinadamu. Natoa wito kwa Rwanda kusaidia katika utekelezaji wa hatua hizi za dharura, aliongeza. Kwa upande wake, Umoja wa Ulaya EU pia ulielezea wasiwasi wake mkubwa kuhusu mgogoro huo. Anwar El Anuni, msemaji wa masuala ya mambo ya nje wa EU, alikemea hatua za M23 na kuilaumu Rwanda kwa kuendelea kuwaunga mkono, akionya kuwa ukiukaji wa mipaka ya DRC hautovumiliwa. EU ilitangaza kuwa inachunguza hatua za kidiplomasia na kiuchumi zinazopatikana ili kushughulikia hali hiyo. Vile vile Ubelgiji ililaani vikali shambulio la Bukavu na kutaka kuondolewa kwa waasi wa M23 na wanajeshi wa Rwanda. Hali hii inaongeza mateso ya binadamu na hatari ya kuenea kwa mzozo zaidi, ilisema Wizara ya Mambo ya Nje ya Ubelgiji, ikihimiza pande zote kushiriki katika mazungumzo ya kikanda. Sasa tuliziona zile video bila shaka kwenye mitandao ya kijamii, hawa waasi wa M23 AFC wakiwa katika ule uwanja wa ndege, lakini tuliona pia wakiwa wanaingia mitaani vile video wananchi. Sasa kwenye habari hapa nimesema watoto wenye silaha Wadogo, miaka 10. So kuna video nimeiona, kuna mwana SNS, kuna kundi la SnS actually la muda mrefu la wana SnS wa zamani sana ambalo Baby Sky ndio wanaliongoza. Kipindi kile tumeanza lina watu wachache sana. So kuna mwana SnS ambaye yuko Bukavu anaitwa MVP, amekuwa akishare na sisi video. Sasa kuna video ambayo inaonyesha watoto hawa wadogo hawa wamevaa kijeshi, wanapiga wana ma AK47 wanapiga risasi. Kinachonishangaza ni kwamba namsikia mtu ambaye anarekodi, watu wamezoea bwana hii kitu, yani hakuna hofu yoyote, story kama kawaida. Sawa, tunaona zile video zingine vita ni mbaya sana, lakini nashangaa kwamba hawashtuki hivi vitu. Ni kwa sababu gani sijui, ni hali ambayo sio mpya kwao au ni nini sijui.
Ya kwanza kabisa kuna utofauti mkubwa wa wenzetu hizi kuna namna wamezoea, kuna namna hizi hali, kuna namna kisaikolojia wanakuwa wana uzoefu nazo, lakini swala la watoto kutumika katika sehemu ambazo zina mgogoro wa kivita wa muda mrefu kama ilivyokuwa kwa Kongo, labda uende Sudan, swala la kutumia wanajeshi watoto limekuwepo, yani limekuwa lipo, lakini sheria za kimataifa haziruhusu kutumia watoto katika kijeshi, na ndio maana ulivyosema wamevaa kutumia wanajeshi watoto, ulivyosema wamevaa kijeshi, nikawa najiuliza kichwani mwangu inakuwa ni jeshi lipi, ni M23 au ni FARDC? Kwa sababu hata wao M23 tunaona pia walisema na wakasema kwamba FARDC iache kutumia watoto, kwamba Tshisekedi ashtakiwe, kwamba hamna justification yoyote kwa kutumia wanajeshi watoto. Umkabidhi mtoto silaha, sote tunafahamu silaha hata kama tunapigana kwenye vita, lakini kuna muda inatakiwa afanyike maamuzi yale ya maamuzi ya kiubinadamu, na mtoto atafanya maamuzi. Inasemekana hamna mwanajeshi wa hatari kama mtoto. Mtoto akishakuwa trained ashike silaha. Tunafahamu sote, tuliona kwenye Blood Diamond. Ni Blood Diamond ile movie ambayo mtoto kabadilishwa, hata baba yake anamkataa, ndo Blood Diamond I think. Sasa ukikaa ukaangalia hamna justification yoyote ya kutumia watoto. Lakini hali ya kisiasa sasa kiujumla, kama ulivyotangulia kusema hapa Kongo, kusema kweli imekuwa mbaya. Tuliongea hapa tukasema hao jamaa wanatoka Goma wataenda Bukavu, ina maana wakitoka Bukavu wataenda Uvira, na Bukavu ndio ambako pana mpaka na Burundi kama sijakosea. Sasa ukikaa ukaangalia mpaka kuna wasiwasi wa kuspill, na tayari waasi wa M23 wameshawaambia hawa kwamba bwana, nyinyi fanyeni mfanyavyo, majeshi ya Burundi yarudi nyuma, ikiwa inamaanisha kwamba ikitokea confrontation labda wanatishia kwamba wanaweza wakaingia na huku. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia unaona kabisa hali imekuwa ni yani ni tete, ni mbaya sana. Yani kama FARDC wanapoteza ground, yani wanapoteza ile ufanisi wao kwa sababu wamekuwa wanarudishwa nyuma tu. Wamekuwa wanarudishwa nyuma. Sasa hii inaonesha kabisa kwamba ndo tunasubiria ile tunayosema ni kwamba waliambiwa wakuu wa majeshi waje na solution ya pamoja. Pengine tunasubiria hiyo, lakini pengine tunasubiria mazungumzo, lakini mazungumzo tayari pande zote haziko tayari kuzungumza. Lakini kikubwa kabisa hali ya Kongo ni mbaya, tena ni mbaya sana. Na labda nimwache mwenzangu Usman naye achangie chochote.
Umeongelea upande wa movie na mi wanapenda sana mifano. Unajua hata maandiko huwa yakiendelea jambo yanapenda kutolea mifano ili watu waelewe. Kuna movie ambayo nashauri sana watu waende wakaangalie ili kupata hii taswira ya, kwa sababu movie zinatengenezwa katika hali ambayo mtu wa kawaida unaweza ukaelewa. Kuna movie moja maarufu sana ambayo inaitwa Beast of a Nation. Na nitakupa list ya baadhi
Beast of no Nation nadhani au yeah.
of No Nation, sorry. Yeah. Kuna mwamba Idris Elba. Alafu nyingine ambayo ni maarufu sana ni Johnny Mad Dog ambayo pia ina nani, yani ukiona kwanza kwenye cover yake dogo, sio na miaka 10 sio mingapi, na kama ulivyosema inaonyesha watoto ni hatari kiasi gani, kwa sababu uwezo wao wa kufanya maamuzi sahihi haujamachua, hawajafikia kipindi hicho. Lakini mgogoro unanisikitisha Na kwa sababu Waafrika wenyewe hatuna mashiko. Umetoka kumtaja Macron, kaongelea, kasema watu waondoke na vitu kama hivyo. Umeongelea waziri wa Ubelgiji.
Ubelgiji.
In reality, kiuhalisia, hawatakiwi kuhusika kwa njia yoyote. Hii ni
Nikuongezee nyingine kubwa zaidi. Juzi niliweka, jana actually, kulikuwa kuna hotuba kubwa sana ambayo ulisikia Rais Tshisekedi amekwenda Munich, Ujerumani.
Munich, yes.
So
Okay, ndaongea.
aliongea. Sasa ina comments 219 sababu niliweka ile hotuba.
Sawa.
Wengi wamelaani kwamba okay, huyu rais mbona haendi kwenye vikao vya Waafrika wenzie, anakwenda kuwaambia matatizo ya Afrika wazungu kule.
Yes.
So ni hicho hicho kuongezea.
Unajua
Ila hiyo ya Munich nadhani mi pia nitakuja na upande mwingine wa nanili wa utetezi.
Okay.
mimi inanisikitisha sana. Last week niliongelea nika quote maneno ya baba taifa Julius Kambarage Nyerere, akasema matatizo ya Kiafrika yanatakiwa yawe solved kwa Waafrika. That's the only way ambayo tutaweza kusolve matatizo yetu. Lakini inasikitisha kwamba mwaka 2025 katika zama hizi bado tunakimbilia kule. Tshisekedi katika hii mikutano miwili ambayo imefanyika hapa kati, ambayo nadhani yote moja imefanyika Kenya, Nairobi, ya visual, na hii ambayo ilifanyika Tanzania, alimtuma mwakilishi
Ile ya Kenya ilikuwa visual. Yeah. Yeah. Naye akatumia tu video.
video clip, sawa.
Yeah.
Alafu ya Nairobi tuliona, yani mtu ukianza kujoin dots, Ruto kampigia nani? Macron. Kagame kampigia nani? Marco Rubio.
Yeah.
Sasa hivi kwenye part 1 tumeongelea kwamba kuna mkutano wa AU ambao ndo sehemu, yani katika jumuiya ambayo ndo ya highest, ya juu kabisa ya mambo ya Kiafrika ni African Union. Rais wa kiongozi ambayo nchi yake ina matatizo haendi hapa, ye kaenda kwenye Munich Security Council ile. Sasa ukirudi nyuma ukaanza kuangalia, unakuja kuona kwamba kuna michezo ambayo tunachezeshewa, alafu tuna viongozi ambao wanaicheza hiyo michezo, wanapigiwa mziki alafu wana dance, alafu watu ambao wako huko chini wanachezewa shere ambao hawawezi wako join. Kuna report ambayo imetoka juzi Marekani, na hivi vitu wana Fuse, wana SNS watakuwa mashahidi. Several times nimeshasema na nitarudia kwamba hawa wenyewe ndo wenye kutengeneza hawa magaidi na makundi na matatizo. Na nilivyoongelea kwenye Hegelian dialect thesis and thesis, jinsi wanavyokuja na kuna hali wanakuja na solution ambayo ni tatizo, alafu wanakuja na hiyo yenyewe inazalisha tatizo lingine. Imetoka report kuonesha kwamba USAID ilikuwa inafadhili Boko Haram Nigeria. Boko Haram ina zaidi,
Na hiyo imesemwa na ni senator wa Marekani yule.
yes, yeah, yani sio maneno ya DJ Sma.
Yeah.
Mimi siku hizi nadhani wenzetu washajua kwamba DJ Sma, nimepunguza sana kutoa ile ushahidi kwa sababu watu wanajua aga siongei maneno yangu mwenyewe. Kama ulivyosema, imesemwa na senator Marekani kuonesha kwamba walikuwa wanafadhili Boko Haram Nigeria. Ndio maana Boko Haram ina zaidi ya miaka 15. Mtu asiyejua atabaki kulaumu Boko Haram, wanachukua watoto, wanafanya hivi. Kwa hiyo wanatengeneza michezo kwa ajili ya kujustify. Unaona maneno ya Macron kwamba kasemaje, nani waondoke? Nani?
M23.
M23 waondoke.
Yeah.
Usishangae ukasikia sasa, jamani, tumeona tumekaa, inabidi tulete vikosi vyetu kwa ajili ya kulinda amani, kustabilize.
Stabilize.
Ni michezo ambayo tunachezewa ambayo binafsi alafu especially katika miaka hii ya 25. Unajua tunaweza tukasema miaka ile tuko katika miaka ambayo tunaona kabisa ni michezo tunachezewa huku, unamuona kila mmoja anaenda kwa puppet master wake. Umeona? Munich, Ujerumani. Tunahusika vipi? Ubelgiji unahusika vipi? Tena Ubelgiji atakiwa ongee chochote baada ya mauaji ya King Leopold.
Mkoloni mkubwa yule.
Yaani waliifanya kama shamba lao.
Ubelgiji walifanya Kongo kama shamba lao, na kuna makala ambayo yako kwenye X-Files tuliongelea jinsi walivyo kata, yani ilikuwa ni ukatili mbaya sana. Na kibaya zaidi katika vikosi walivyokuwa wanavitumia King Leopold, ilikuwa ni vikosi vya Waafrika wenzetu walikuwa wanahusika na hiyo mutilation, kukata na kusimamia Waafrika na kuwalazimisha wafanye vile vitu. Kwa hiyo huu mchezo ukikaa ukiuangalia, yani tutakuwa tunaona tu M23 kaongea hivi, nani kasema hivi, sijui nani kasema hivi, Jumuiya ya Afrika Mashariki imesema hivi, AU imesema hivi, lakini ni kamchezo Puppet Masters wako juu ambao ndo wana fund, wanachezesha mchezo wa Ulaya na Afrika, na ndo haya aliyasema Traore. Wanasema nyinyi Afrika maskini, nyinyi Afrika mna vita, mna matatizo, mna magonjwa, mna shida zote. Tukiwaambia waondoke hawataki. Ni sawa sawa na mke ambaye umesema nimeshamchoka, kashanizalia, kachoka na amenenepa na nini, basi muache, utaki kumwacha. Ndo wazungu na Afrika. Bila Afrika hawatoboi. Lakini hii michezo itaendelea kunani. Kwa hiyo it's something ambayo kwa kweli mimi binafsi sioni solution hapa kati. Bado hii michezo itaendelea kuchezwa.
Ulisema utamtetea Munich.
Munich nitaiongelea
Kabla hapo kwanza kwenye hili kwenye hotuba yake alimshutumu mtangulizi wake
Kagame.
Yes.
Joseph Kabila kwamba anaisupport AFC, yani ndio mwanzilishi, yani yule Corneille Nangaa pale kawekwa tu kama puppet, lakini the man behind the movement ni mtangulizi wake Joseph Kabila.
Thank you. Yes. Sura. Kabla hajaingia, unakumbuka niliuliza swali kipindi fulani, first time tunaongelea hili jambo. Kama unakumbuka niliuliza, je, Kabila kasema chochote? Hatujamsikia akiongelea chochote, if you remember.
Yeye anakumbuka.
Yes, kwa watu ambao wana logic na wanaweza ku read between the lines, hichi ndo nilichokimaanisha kwamba one way or the other Kabila anahusika. Haiwezekani nchi yako ikawa kwenye matatizo alafu ukakaa ukakausha kimya. Yani hata sisi wage ikitokeaga mgogoro, let's say sintofahamu kati yetu sisi na Malawi, utasikia marais waliopita, oh Kenya utamsikia.
Tunahitaji busara zao.
Yes, lakini ukimya wake kwa watu ambao wana uwezo wa kuread between the lines na kujoin dots, it tells you a lot. Na tuendelee kuona mengi sana kadri ya mambo yanavyoendelea.
Na nitarejelea hapo, lakini ngoja nigusie kwenye Munich. Munich Security Conference ilikuwa imekaa Ujerumani na inakaa kila mwaka, ambapo wakuu wa nchi dunia nzima tunasema viongozi wa masuala ya usalama, mawaziri wa mambo ya ulinzi, viongozi wa kijeshi na wadau wale wakubwa wa usalama huwa wanakutana. Na katika kukutana wanajadili nini? Ni masuala yale ya kiusalama yanayoikabili dunia, ikiwemo vita ambavyo kwa sasa hivi tunajua kuna vita vya Gaza na Israel na Hamas, lakini pia unakuja huku Kongo, unakuja Ukraine, Volodymyr Zelensky alikuwepo pale na mambo mengi sana yameongelewa kusema ukweli, ambayo sitoyagusia hapa kwa sababu kuna episode special ambayo tutaongelea.
Na Sudani kule.
Wa Sudan pia kulikuwa kuna mambo mengi, na nikawa ninashangaa nikasema kama Zelensky kapewa nafasi, kwa sababu nimefuatilia Munich, nimefuatilia ule mkutano wa DW au wa panel ya viongozi wale, hata Smali kuna muda aliona naangalia. Kwa hiyo nikasema kama viongozi wa Afrika hata mmoja hajapewa nafasi inakuwa sio sahihi. Sasa kuona kwamba huyu alienda, unaelewa kwa nini kwamba ni mkutano ambao ilikuwa inatakiwa lazima mtu aongee, na pale ndio ambapo dunia nzima inasikiliza. Hamna platform nyingi kama hizo. Kwa hiyo mimi binafsi yangu naona haikuwa mbaya sana. Ni vile tu unachokiongea pale haitakiwi wale ndio wao wana uwezo wa kuifanyia maamuzi labda nchi yako wewe, lakini kuongea ni sawa. Ndio maana unaweza ukaona ni sehemu, ni kwa sababu ni platform ama ni sehemu pekee ambayo changamoto hizi za kiusalama zinakuwa zinazungumzwa kila mwaka. Kwa hiyo mimi naona hapo hamna shida. Sasa tukija kwenye hali ya kiujumla huku kwenye hii tunaongelea swala la Kabila, huyu kamshtumu Kabila. Ukikaa ukarejelea nyuma historia kidogo, mwaka nadhani kuna trend mtaiona, mwaka 1996 97 anatolewa Mobutu, anatolewa madarakani kwa vita vile, wamemtoa ule muungano ambao ulikuwa umeungana na kuwa umemtoa kabisa madarakani. Sasa baada ya kuwa katolewa, anaingizwa Laurent Desire Kabila baba. Baba anavyoingia madarakani, wale ambao kwa sababu kumbuka baba hakuwa na jeshi. Baba amekaa miaka 30 tangu uasi wao wa kwanza ulivyoshindikana. Ule uasi ambao uliongozwa na Antoine Gizenga, uasi wa Kwilu na Simba, ambao ule ndio uasi uliozaa lile taifa tulilosema la Jamhuri ya Watu wa Kongo lilokuwa linasapotiwa na China pamoja na Umoja wa Kisovieti. Sasa lile baada ya kuwa umedhibitiwa ule uasi mwaka 60 ngapi? Mwaka 63 hiyo uasi ulidhibitiwa. Baada ya kuwa umethibitiwa, Kabila baba alikimbilia huku Kivu sasa, huku Kivu Kaskazini. Amekaa miaka zaidi ya 30, hana nguvu ya kugombana na nani? Na Mobutu. Wanakuja watu ambao wana uwezo wa wanajeshi, ndo wana silaha, ndo hao sasa. Nani ana silaha? Ndo hao Waganda, ndo hao Wanyarwanda, ndo hao wanajiunganisha sasa, wanaenda wanatengeneza muungano kama sijakosea AFC, wanaenda kumpiga Mobutu. Mobutu anatoka madarakani, sisi tumekuweka wewe baba madarakani. Tukikuweka madarakani inabidi u return favors, yani wewe ni kama puppet wetu, hukuwa na jeshi, hukuwa na chochote. Sisi ndo tunakulinda. By the way, kuna vikosi ambavyo lazima kipindi hicho vilikuwa bado loyal kwa Mobutu. Kwa hiyo lazima unahitaji msaada wao. Baada ya kuwa kakaa madarakani, baada ya muda akasema mimi sitaki msaada wenu. Mark my words, mimi sitaki tena msaada wenu. Kwa nini mniingilie nyinyi? Mnatoka tu wageni huko, mtake kuitawala nchi yangu. Yaani mtake kunufaika na utawala wangu. Inamaanisha labda ndio hivyo madini na vitu vingine. Hiyo iko wazi, inafahamika. Baada ya kuwa amefanya maamuzi hayo, akaamua kutafuta wale tunasema allies wengine, washirika wengine, kina Zimbabwe huko, Zimbabwe ya babu yule babu yetu Mugabe, yes.
Mugabe.
Zimbabwe ya babu, kina Angola, kina Namibia, akatafuta allies wapya kabisa. Ndo ile sasa inaibuka vita vingine. Vya kwanza tumemtoa Mobutu. Sasa kwa nini tumtoe na huyu? Kwa sababu hataki, yani kuna watu wameona hataki kufit kwenye mfumo ambao wanafanyaje? Wanautaka. Wakamtoa na yule. Walivyomtoa na yule, kaja mtoto. Mtoto akawa loyo. Amekaa madarakani, kakaa madarakani, kakaa madarakani mpaka baadaye sasa mtoto anakuja mfumo sasa, watu wamemchoka, wamefanya mwaka 2000 na ngapi, ukiangalia kwanza 2012, 2009 hiyo ndo hao wameanza anza. Kwanza yeye mtoto mwenyewe ilibidi akubaliane na watu. Ukiangalia katika hivyo vita vya kumtoa baba, vita vya pili vya Kongo, ndo hao kina Wamba dia Wamba, umeona? Na kuna wanasiasa wengine wengi ilibidi wapewe mamlaka. Ukiangalia hapo katikati 2009 kile FDLR ambavyo inakuja kuvunjwa, chama kile ambacho ilionekana kama ni chama cha waasi kinakuja kuvunjwa sasa, ili tuepushe uasi, wanaingizwa serikalini. Ndo hao sasa kina Sultani na wenzie wengine, kina Laurent Nkunda wanapewa mamlaka, bana nyinyi ingieni kwenye mfumo. Swala si mnataka mtambuliwe kwamba mnaona mnatengwa, ingieni kwenye mfumo. Baadaye wanakuja wanajitoa. Baadaye M23 2012 ndio inaanzishwa rasmi. Inakuja kuanzishwa rasmi baada ya muda mchache anakuja anaingia rais huyu mwaka 2015 ndio anakuja anaingia Rais Felix Tshisekedi. Tshisekedi kaingia, sote tunafahamu alikuwa na msimamo gani. Anafanya yale ambayo aliyafanya Kabila baba. Hataki kuwa under influence ya watu. Kwanza kataka UN waondoke, na UN nadhani wameshamalizikia kuondoka. Felix Tshisekedi akawa hataki kabisa. Ndo kama hivi tunamuona huyu Cornel anasema kwamba nilimweka, maana Yesu ndo alikuwa kwenye kile kipindi cha transition kwamba tunamhitaji huyu atoke. Sasa Kabila anatoka, nani anaingia ili tuitishe fresh elections? Nani anaingia madarakani? Basi anatakiwa aingie madarakani nani? Ndo anachaguliwa Felix Tshisekedi. Sasa ukikaa ukavuta hiyo picha, unaona kabisa huyu Felix Tshisekedi amekataa kufata zile obligations ambazo kuna pengine kuna forces zinataka afate.
Sasa unapokataa unaamua kuwa mjeuri we kusimama we kama we, na ndio maana yeye akawa anaenda anatafuta msaada kwa nchi nyingine, Tanzania, SADC huko Kenya, mpaka Kenya kuna walipeleka majeshi. Sasa hapa ndio unaweza ukaona hii force imekuwa ni kubwa sana. Imekuwa ni kubwa sana, na hii imetokea kipindi tu ambapo kipindi chochote ambapo kiongozi wa Kongo aligoma influence ya nje, aligoma wengine wale na akaonesha resistance. Hapo ndipo ilipotokea shida. Tunaweza, kama nilivyosema, tunaweza tukarejelea kwa Kabila baba, kilichotokea ndo hichi exactly tunachokiona. Kwa hiyo mwisho wa siku hawa sawa, mtataka mkae nao mezani, sio? Mtataka mtukae mezani kama ambavyo tulikaa nao mwanzo, lakini mwanzo walipewa sinia la ubwabwa kwamba sawa, mlikuwa mnasema hampo, wakapewa sinia la ubwabwa, wakatandikiwa kiti kaeni vizuri. Baadaye wenyewe wakatoka wakasema sisi hatutaki kuwepo. Sawa, mtakaa nao tena, mtawapa. Na hii ndio imekuwa ni trend, watu wanapewa huko, kama nilivyosema, kina ukiangalia kina Jean Pierre Bemba, hao wote walipewa nafasi. Imekuwa ndio hiki ndio kimekuwa kinafanyika. Mtu akiwa na nguvu kidogo tu tunaona hatuwezi tukapigana naye, tunampa nafasi. Hii imekuwa inafanyika. Sawa, sasa hivi M23 mtawapa. Je, ndo solution ya kudumu? Na tayari tunaona kabisa ni ushahidi wa wazi M23 wanasapotiwa na estate, namna wanavyodress uniform zao, vile vitu wewe mtu tu huku una kundi lako huwezi ukavinunua, utavipitisha bandari ya nani? Kwa hiyo sasa ndugu zangu, ukikaa ukaangalia unaona kabisa ni changamoto nzito sana. Kwa hiyo mimi nadhani solution ambayo nilitoa Kaka Sky, nilitoa nadhani mara kwanza kabisa, na ile ni genius, yani ni unaona kabisa mtu ukikaa ukajiongeza unaona hii ndio solution ya Kongo kuwa na jeshi imara. Nikawa nimeangalia pia mahojiano ya mwanadiplomasia Mtanzania balozi anaitwa Mama nani, sorry, I think kama nimemsahau, ni mama alikuwa ni waziri wa mambo ya nje.
Ah, okay.
Mama alikuwa anahojiwa na The Chanzo, anaitwa mama, alikuwa ni waziri mwaka 2022 wa kipindi cha Magufuli ile mwanzo kabisa.
Ngoja.
Akawa balozi pia huyu mama. Kwa hiyo ni mwanadiplomasia, ana historia ya Tanzania hii zaidi ya miaka mingi sana, amekuwa serikalini zaidi ya miaka 30. Huyu mama ni mbunge anatoka.
Endelea, tutamnani hapo.
Kwa hiyo huyu mama ukikaa ukamwangalia akaongelea hii solution niloisema kwamba solution ni Kongo kuwa na jeshi imara.
Yeah.
Leo mmeongelea wizi pale. Kitu kingine jamani, wanawake wamebakwa, sio kawaida. Yaani sio kawaida, paka watoto. Yaani bro, cases yani ni vurugu. Sasa ukikaa ukaangalia hivi vyote, yani there is chaos. Kunapokuwa na chaos lazima uhalifu ufanyike, ujambazi utafanyika. Kuna watu wanasubiriaga chance hapo hapo kwamba wanaona vurugu kama ilivyokuwa Kongo kile nini Kenya kile kipindi, maduka yakawa yanavunjwa, vurugu zikawa hizo. Yani kuna watu wanasubiria chaos tu. Sasa ukikaa ukaangalia unaona kabisa kinachohitajika ni Kongo kuwa na jeshi imara. Hawa nchi za SADC, Tanzania labda Kenya, sijui Burundi. Actually Tanzania naongelea sana Tanzania kwa sababu ndio wako well established, Kenya wako well established, South Africa wako well established. Njia bora ya kuwasaidia watu jamani, wasaidiwe material support, wasaidiwe training support, wawe wana majeshi imara. Sawa, wanaweza wakanunua vifaa, kama hawana training nzuri hawawezi. Lakini mimi Tanzania najua kabisa uwezo wa kumtrain mwanajeshi mzuri wanao. Akaja wa Kongo labda wakaja batch labda 2000 wakatrainiwa, wakabebwa, wakarudi.
Ulikuwa unamzungumzia Professor na no, unamzungumzia Balozi Liberata.
Mulamula Liberata Mulamula, si ndio?
Okay, yeah.
Yes, Liberata Mulamula.
Mulamula.
Yes, akaongea sasa kama nilivyosema, yeye ni mwenyewe solution zote zishafanyika, zimeshindikana.
Yeah.
Sababu ya Kongo kuwa vile kwa sababu hamna rule. Leo Tanzania tunajisifu sisi tuna amani na nini, lakini pia ukiangalia ndugu yangu Simama pia kagusia mifumo mizuri ya intelijensia. Mbali na mifumo mizuri ya intelijensia ambayo ndiyo macho ya visivyoonekana, sisi pia tuna mfumo mzuri wa jeshi, liwe jeshi la wananchi kwenye mipaka ama liwe jeshi la polisi humu ndani. Wewe unaweza ukaona tu watu wanasema tunaandamana, tunaandamana, watu wanakaa pale. Kuna mtu anayeingia mtaani? Hayupo, watu watakaa. Unaonaga wanapokaa kwenye manani humu, wana sehemu zao yani wanakaa, hamna mtu anaingia, watu wataongea.
Cheza mbali.
Kwa hiyo ukikaa ukaangalia, ndugu zangu, Kongo, the best way and the good way kwa wao wawe na jeshi imara, yani wangespend muda kutengeneza jeshi imara, yani hawa viongozi wetu wa spend muda wa kuifanya Kongo ina majeshi imara, labda 100 waende South, 100 waje huku, kama ambavyo Ukraine alikuwa anasaidiwa kupambana na Urusi. Unakuta kuna wanajeshi bro walikuwa wanaenda wanatrainiwa, unakuta Ufaransa brigade nzima. Hiyo ndio njia pekee. Baada ya muda tunajua vitu vitajibu. Kongo watakuwa na jeshi imara ambalo halipigiki. Kingine ni material support. Wewe unaweza kuona wanajeshi wana training nzuri, mtu ana vifaa vizuri kuliko wewe, atakuzidi tu. Kwa hiyo tunapoongelea jeshi imara ndio hilo. Nadhani hata huyu balozi ambaye Kaskai kanikumbusha hapa, Mheshimiwa Liberata Mulamula, profesa huyo, yani ni msomi kabisa, na yeye akasema hivi hivi kwamba hiyo ndio solution. Watu tutakaa tutazunguka sawa, tutaenda tutatafuta solution. Solution ni na watu ambao unawapa mamlaka baadaye hawataki. Wengine wahalifu wa kivita kina Bosco Ntaganda ndo kama hivyo. Ukikaa ukafuatilia hivi vikosi mambo vinayofanya ni mambo ya hovyo, wanabaka watu, wanaua watu, mambo ya hovyo kabisa. Kwa hiyo mimi nadhani ni hivyo. Na kingine bro, kama nimesahau kumalizia swala, narudia tena, mi sidhani kama ni tatizo eti kuona Kongo kuna labda sijui Mtutsi.
Sawa sawa.
Mbona Tanzania sisi tuna Watutsi bro? Katika makabila yetu sisi hapa Tanzania na Watusi wapo, uongo? Watusi wapo, walikuja na ming'ombe, na mang'ombe yao yale manyankole na mapembe makubwa. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia unaona swala si sisi tuna diversity kubwa.
Kule nani Biharamulo kule kuna kabila la fulani hivi nimesahau kwa sababu ni my family friends wanatoka kule.
Ndio.
Asili yani ukiwaangalia Wanyarwanda kabisa kama Watusi fulani.
Yes.
Yeah.
Unajua Wanyarwanda wana features, ukimwona kuna shingo nyembamba imepanda, kuna uso, kuna rangi, yani wana nani yao, ukimwona unajua kabisa Mnyarwanda.
Ni Wanyasa. Yes, mimi mwenyewe na rafiki yangu mmoja, ukimwangalia yule pale anakuambia tradition zao ni kama za Burundi.
Alafu wana pisi kali hatari.
Wanavaga yale wana nguo yao fulani hivi nyeupe. Mama yake alienda kumchukulia Burundi. Yaani sisi Tabora kulikopo kuna kambi ya wakimbizi. Sima aliongelea sisi tumeincorporate watu kwa njia nyingi. Kuna wengine either kwa ukimbizi kama hivyo vita vya Kongo, vita vya, na njia nyingine ile baada ya nchi kupata uhuru, Nyerere akasema bana, yoyote sasa sisi aliyepo atakayetaka kuwa Mtanzania basi atakuwa Mtanzania, ndio hao Wahindi, Waarabu na nini. Lakini Tabora kuna walikuwa wanachukua wakimbizi, wapo na kambi ile ya wakimbizi kule. Kuna sehemu mzee wangu ipo huku tunasema panaitwa Ulyankulu. Kule ukienda ndugu yangu ni kama umeenda Burundi ndogo. Unaona kabisa hawa watu, hii jamii yao namna walivyo, huwezi ukauliza, lakini washakuwa Watanzania, wameshaingia Tanzania. Akishaingia Tanzania anatulia kwamba hapa si natakiwa nitulie. Ukienda mtaa wa Livingstone pale ni kama upo Mogadishu ndogo. Wasomali wamefika pale, wametulia, wanafanya biashara zao, mna socialize vizuri, hamna shida yoyote. Umeona? Kwa hiyo swala sio fulani, shida ni kwamba imetumika hiyo ajenda ili kuhalalisha uasi, ili kuhalalisha mauaji na watu waweze kufanya mambo yao mengine. Unaona Kainerugaba pia na yeye jenerali akawa anasema nao wanataka wapige tena. Yaani ni vurugu kusema kweli Kongo.
Yeye jamaa ni mzee wa kuongea chochote kinachomwijia kichwani.
Yes, mpaka najiuliza sasa, naona kabisa can this guy be really, can he be a good president kweli? Anaweza kweli au ndo itakuwa chaos sio ya kawaida? Maana kwa sababu kauli zinazotolewa kusema kweli ni za utata kweli kweli.
Na wasiwasi naye yule.
Kwa hiyo sasa ukikaa ukaangalia unaona kabisa swala sio hilo, sijui sisi wa Tanzania mbona tumemudu, tuna hao watu wa kutosha. Nenda Kigoma ndugu yangu uone. Kigoma ukifika kuna manyovu huko, hamna tofauti kabisa, kwa sababu mtu anavuka tu mpakani anaingia huko. Hamna tofauti ya labda Mrundi na tena Mrundi na Muha, tofauti inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo mimi I think ni swala tu ajenda nyingine zimeingizwa, ndio maana unakuta Wakongomani kuna muda wanachukia na nini, lakini inabidi jeshi la Kongo liwe na nguvu sana, nguvu kweli kweli.
Unataka kuongeza kitu?
Unajua sasa hivi kuna pasipoti mpya. Kabla yake kulikuwa na pasipoti zingine ambazo pia zilikuwa za kielektronic. Mimi nimemaliza tu kutoa pasipoti, Mago akaingia akasema no, cancel hizi tunaanzisha zingine. Alafu ilikuwa ni miezi 10, yani ili disorient sana.
Yaani jamani, mimi si nimetoa pasipoti mpya kabisa hii na ni ya kisasa electronic, nimetoka kwenye zile pasipoti za nyuma zile. Baadaye nikakaa nikafuatilia, nikaja kugundua kwamba unajua, ndio maana nasifia sana vyombo vyetu vya usalama vya nchini Tanzania. Katika pasipoti zilizopita kulikuwa kuna gepo fulani ambayo ilikuwa inaruhusu hata mtu ambaye hujakidhi vigezo vya kuweza kupata. Ila pasipoti ya sasa hivi, ukipata pasipoti ya sasa hivi 90% then wewe ni Mtanzania ambaye una vigezo vya Kitanzania. So ni moja ya vitu ambavyo vilichukuliwa kwa makusudi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania ambao wana pasipoti majority yao then umekidhi vigezo, kwa sababu kwanza utaanza kwenye mtiti wa NIDA. Kule kwenye NIDA utaenda barua yako, kuzaliwa, mama, baba, sijui umesoma wapi, sijui nini. Yaani ile NIDA peke yake inatosha kuwa ni pasipoti kwa details ziko pale. Then unaenda kwenye pasipoti. So utakuja kugundua kwamba kuna juhudi. Unajua mimi akili yangu imeshaanza kutoka Kongo, kwa sababu naona kabisa ni mchezo. Na Kongo haitakuja kuwa na amani. Kwa sababu gani? Unachokisema chaos ndo kuna watu ambao wana thrive, wanafaidika. Nyi wakati mnapigana hapa, yani labda mimi na sasa hivi tunazenguana, anatokea mtu anachukua maiki anakimbia anakimbia nazo. Sisi hatuna muda wa kudeal na maiki. Lakini sasa hivi tukiwa tumekaa tumetulia, maiki yangu iko kwangu, yako iko kwa huyu, iko kwa huyu, ni ngumu sana mtu kuingia kuchukua. Kwa hiyo sisi wakati tunatifuana huku ni rahisi mtu kuja kuchukua chochote kilichoko ndani. So as long as kuna chaos Kongo au nchi nyingine yoyote, ujue kuna, alafu hebu ni Afrika kuna nchi nyingi. Kuna nchi ushawahi kusikiaga zina migogoro nadra sana, hawana vitu vyovyote vya msingi. Umeona? Oh, viongozi walioko wana play according to rules ya wanaonyonya pale. Ni moja kati ya mawili. So Kongo kwa thamani ilionayo, hii michezo itaendelea kuchezeka kwa sababu at the end of the day kama ulivyosema, wakiwa na silaha, wakiwa na jeshi zuri itawabeba. Mwisho wa siku tunarudi, silaha hatutengenezi Afrika, zinatoka nje. Si mpaka wakupe wao ndio waweze kutengeneza hilo jeshi. Kwa hiyo wanachezesha vitu, inasikitisha, lakini mimi naiangalia katika sura kidogo ya najitoa kwamba nasifia specifically nchi yangu. Cha pili, no, yani iwe ni funzo, tuzidi kujiboresha, tuzidi kuhakikisha tunajifunza katika hayo mambo. And kasema ndugu yangu, na tuligusia before, Tanzania imeweza kuincorporate vizuri sana, imeweza kuwachukua watu wa jamii tofauti tofauti. Mauaji ya kimbari yanaendelea Kongo, nani, Rwanda na Burundi. Niko Mwanza mdogo, tuliona wakimbizi jinsi hivyo walivyoingia, lakini hawakuweza kuingia na kuimpact jamii za Mwanza na Bukoba na mazingira ya pale. Wameingia, wamepokelewa na wakaadapt kwa mazingira yetu, na sioni kwamba wanaweza kuja kusumbua tofauti na nchi zingine. Kwa hiyo naamini kwamba vyombo vya usalama vya nchi via vina play a very big part katika kuhakikisha hivi vitu vinaendelea kulinda usalama wa taifa.
Tumalizie na interview hivi karibuni ya Rais Kagame, ambapo aliongea vitu sensitive sana.
Sawa.
Aliongea na jarida la Kifaransa la Jeune Afrique, ambapo alisisitiza kuwa taifa lake litaendelea kuzingatia usalama wake kuliko kuelemewa na shinikizo kutoka kwa mataifa ya Magharibi. Alisema vitisho vya vikwazo vya kiuchumi kutoka kwa baadhi ya mataifa hayo vinatokana na tuhuma za uongo zinazoishutumu Rwanda kwa hali ya ukosefu wa utulivu wa muda mrefu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mahojiano na jarida hilo, Kagame alieleza kuwa mzozo unaoendelea mashariki mwa DRC unaoleta mvutano kati ya kundi la M23 na jeshi la DRC FARDC unatokana na udhaifu wa utawala wa Kinshasa na uwepo wa kundi la kigaidi linaloitwa wao FDLR ambalo limekuwa likijihifadhi mashariki mwa DRC kwa miongo kadhaa. FDLR ni kundi la wanamgambo lililoanzishwa na wahalifu wa mauaji ya kimbari ya mwaka 94 dhidi ya Watusi nchini Rwanda. Rais Kagame alisisitiza kuwa Kinshasa inaendelea kuchochea ukosefu wa usalama kwa kutumia mamluki wa kigeni na sera za ubaguzi wa kikabila dhidi ya jamii zinazozungumza Kinyarwanda nchini DRC. Akizungumzia vitisho vya vikwazo kutoka magharibi, Kagame alisema Kati ya kushughulikia tishio la usalama wa taifa langu na kuhofia vikwazo vya mataifa magharibi, bila kusita nitaelekeza nguvu zangu kwa tishio la usalama wa Rwanda, kana kwamba vitisho vya vikwazo havipo. Tayari tumekumbana na vitisho vya uhai wetu kwa miaka mingi. Rwanda ilipitia janga kubwa zaidi mwaka 94. Unakuja kunitishia vikwazo kwa sababu najilinda, utafikiria naogopa. Katika mauaji ya kimbari ya mwaka 94 zaidi ya watu milioni 1 waliuawa ndani ya miezi mitatu, huku jamii ya kimataifa ikiwa imenyamaza kimya. Kagame alikumbushia jinsi mauaji hayo yalivyopangwa kwa makusudi na kwa kuandaa orodha ya waliotakiwa kuuawa, kusambaza silaha kwa raia na kuchochea chuki kwa miezi kadhaa kabla ya mauaji kuanza. Akinukuu tukio la mauaji ya 94, Kagame alisema, wakati wa kumbukumbu ya miaka 30 ya mauaji ya kimbari, nilisimulia kisa cha mama mzee ambaye aliulizwa na uuaji wake achague namna ya kuuawa. Jibu lake lilikuwa ni kuwatemea mate usoni. Hivyo unaweza kufikiria jinsi nitakavyowatemea mate wale wanaonilazimisha nichague kifo kipi ninapaswa kukumbana nacho. Rais Kagame alikosoa mataifa ya kikoloni kwa kuchangia ukosefu wa utulivu katika ukanda wa maziwa makuu na akalaumu unafiki wa mataifa magharibi kuhusu mzozo wa DRC. Alieleza kuwa mataifa magharibi yamefumbia macho vitisho vya usalama vinavyotoka kwa kundi la FDLR pamoja na uchochezi wa rais wa DRC Felix Tshisekedi na Burundi dhidi ya Rwanda. FDLR wanaendelea kushikilia itikadi ile ile ya mauaji ya kimbari ya 94 na wana ndoto ya kurudi Rwanda kurudia walichokifanya. Wamefaidika na utawala dhaifu mashariki mwa Kongo, na niliwahi kumwambia Rais Tshisekedi kuhusu hili, lakini alidai FDLR ni hadithi tu. Akijibu kuhusu kundi la waasi la M23, Kagame alisema kuwa kuna haja ya kuelewa sababu ya mgogoro wao badala ya kuwahukumu. Alisema, kwa nini mtu yoyote asiwahurumie? Kila mtu mwenye uwezo wa kutathmini tatizo kwa usahihi ataelewa. M23 wanawakilisha kundi kubwa la watu wanaodhulumiwa, wanaofukuzwa makwao na kuuawa mashariki mwa DRC. Aliongeza, unataka niwazie huruma, niwaonee huruma FDLR mashariki mwa Kongo au wanamgambo wa wazalendo walioundwa na serikali ya Kongo kupigana vita vya kikabila, au nihurumie Burundi ambayo imejiingiza kwenye mzozo huu kwa misingi ya ukabila? Sasa hii interview ilikwenda viral sana kwa sababu Kagame alionyesha msimamo mzito kwamba hajali vikwazo kutoka nchi za Ulaya na kwingine, kisa kuambiwa kwamba Rwanda inahusika katika kuisaidia M23 na kwamba kila kitu, kwa sababu Tshisekedi anachosema M23 mnaoona pale ni wapo tu, lakini nyuma master ni Rwanda. Msimamo wa Kagame.
Kagame msimamo wake yeye umekuwa ni huo, anaonesha kwamba kwanza kama tulivyoongea mara ya mwisho, mara nyingi huwa hakatai, yani hakanushi wala kukubali kwamba ana either ana vikosi vyake nchini Rwanda, lakini yeye kisingizio chake kikubwa huwa anasema usalama, kwamba ni national security, kwa ajili ya usalama wao, kwamba kuna wanalinda kule kule eneo lile kuna waasi ambao pengine watakuja kuvuruga amani ama either kuja labda kutishia utawala wake. Kwa hiyo yeye amekuwa anasimamia msimamo huo, lakini sote tunafahamu kwamba UN imeongea, watu wengi wameongea, sisi wenyewe maanalyst ukiona tu namna M23 ilivyo ndani ya moyo wako unaelewa kwamba hawa jamaa ni state funded, yani ni ngumu kuwa na such kind of technologies ama kuwa na vifaa vile ambavyo wanavyo kama si kwa msaada wa taifa, yani state. Ni ngumu na state actor, mtu tu wewe una kikundi chako cha ugaidi huko, kuna namna wewe tungekuona uko vile, kuna silaha tungekuona nazo, kuna namna tungekuona wewe una uko hivyo, lakini una combat nzuri, una zile kofia nzuri za kisasa kabisa za majeshi proper. Hivyo ni vitu huwezi yani kikundi ukakuta kinacho. Kwa hiyo swala hilo tayari limeshananiliwa, limeshajulikana, limepigiwa mstari kwamba wana support. Na Kagame kawa mjanja, ndio maana unaweza ukaona ukishakuwa mtuhumiwa unakuwa mjanja, Haui mjeuri. Ukiangalia hata kwenye hichi kikao cha Dar, Chapo alikuja vizuri, hakuacha kuja, yani anakuja vizuri kabisa. Na pia panapotokea platform yote ya mahojiano anafanya hivi, lakini kiuhalisia kwa sababu yeye anasema hahusiki afanyaje, lakini nadhani hizi ni nchi nyingi. Wale wanajeshi wiki hii wamefika pia South Africa, walikuwa wanapokelewa Pretoria. Wanajeshi waliofariki wa Afrika Kusini walikuwa wanapokelewa Pretoria, na ilikuwa ni moment ya huzuni sana kusema kweli. Kama nilivyosema, vifo vya wale wanajeshi visiende hivi, visiende unanswered. Mimi ninavyofikiria inabidi hizi nchi ikishindikana wako M23 kukubali kukaa chini, basi wanyukwe kama ambavyo ilifanyika mwaka 2012. Hiyo ndo solution pekee, once and for all. Siamini kama M23 wanaweza kazidi majeshi ya South Africa, wanaweza kazidi majeshi ya Tanzania, siamini hivyo. Na kwa sababu tayari mshale ushatoka kwenye upinde, kwa sababu wameshauawa wanajeshi wale, lazima vifo vyao should worth it, yani vifo vyao walichokipigania basi kiweze kuwa achieved. Kinaposhindikana M23 wanakuwa wajeuri, basi hamna namna nyingine, ni wapigwe. Kwa hiyo mi nadhani hata yule Msauzi, ukiangalia yule mbunge, kuna mbunge bwana aliongea akasema hii dharau gani hii? Tumedharaulika sisi. Ameongea mbunge kwenye bunge la South akasema yani haiwezekani tudharaulike na Uganda, inabidi kwamba haiwezekani, inabidi tudharaulike na Rwanda.
So zote na DRC. Rwanda, okay.
Yes, kwamba wametudharau hivi, inabidi twende huko tukawashe moto tupige kweli hao M23. Aliongea hivyo mbunge huyo wa Afrika Kusini. Kwa hiyo yani ikishindikana, mimi mwenyewe nasema kabisa pale ni military solution tu. Ikishindikana kukaa mezani, bwana nyinyi sasa mrudini. Mnataka nini? Matakwa yenu ni yapi? Mnataka haya basi tuwape. Sasa sasa hivi amebadilika, imekuwa utawala wa Kinshasa mbaya. Kagame anasema hivyo. M23 na wenyewe wanasema utawala wa Kinshasa mbaya. Yale ya mwaka 1998 ya kumtoa, ya vita vile vya pili vya kumtoa tena Kabila, kwamba tumemtoa huyu Mobutu tunasema hafai. Huyu naye tumemweka miaka mitatu tu amekuwa hafai kweli. Na akauliwa, maana aliuliwa na bodyguard wake. Kwa hiyo ukikaa ukafikiria siasa za Kongo zimekuwepo, zina vitu vya chini vingi. Kuna watu wana maslahi yao pale. Pengine hata Kagame mwenyewe tunaweza tukawa tunamuona, lakini kumbuka bidhaa anazoziuza zinashikilia chumi za dunia. I mean, tuseme bidhaa ambazo zinahitajika zipo Kongo, zinapitia Rwanda, zinaendesha uchumi wa dunia. Pengine kuna players wengi sana ambao pengine kwa macho ya kawaida hivi huwezi ukawaona, lakini katika vivuli on the shadows ndio ambao wamekuwa wanasababisha maafa ambayo yanatokea Kongo. Na kusema kweli inasikitisha sana bro, unasema inazoeleka, lakini ukiangalia yani wanateseka kusema mtu anahama na mbuzi.
Yeah, nimeona hizo video.
Umeona? Na hiyo sio mara hii ya pili mimi naiona kwako anahama na mbuzi. Kuna nyingine ile ya mara ya kwanza ile katika makala ya Al Jazeera inapigwa na nili, inapigwa ile mzinga ule unapigwa mzinga mpaka mbuzi wenyewe huku unaona wana hivyo hivyo, mtu anaona na mbuzi wenyewe wanatikisika, wanataka kuwakimbia wamiliki wao. Sasa unaweza ukaona watoto wadogo hivi hawana muda wa kusoma, hawana nini, yani it's very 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 sad na inasikitisha sana. Kwa hiyo na hiyo kama ilivyo Kongo, unakuta Sudan pia imekuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo inasikitisha.
Sawa. Smart, tumalizie na input yako kuhusiana na alichokisema Kagame.
Aise, katema mambo mazito sana humo ndani. Na shida ya baadhi ya migogoro kama hii ni kwamba ili uweze kuitatua unabidi uwe na busara na hekima ya kutambua kila upande na mahitaji yake. Na shida ni kwamba especially sisi ambao utakuta kwenye comment section, mitandaoni, kwenye maskani, kuna timu moja ni timu Rwanda, yani haitaki kusikia zaidi ya mtazamo wa Rwanda. Kuna timu moja ni timu M23, kuna timu Congo haitaki kusikia, kuna timu FDLR. Kwa hiyo kila mmoja anaangalia, yani ni sawa sawa namba 6, mmoja anakaa wanabishana, hii namba 6, huyu anasema namba 9. It's possible ikawa namba 6 na namba 9 at the same time. Kuna vitu vya msingi ambavyo kwanza kaviongea. Cha kwanza, kama kiongozi wa taifa ambaye anaongoza Rwanda, ni jukumu lake kuhakikisha usalama wa nchi yake uko salama, ni wajibu wake. Hilo nalielewa na Namsifia kwa kulinda usalama wa nchi yake. Huenda tishio likawa haliko ndani ya mipaka yake, liko nje, ambayo ndo Kongo, ambayo kipindi cha nyuma tuliongelea kwamba kuna majeshi ya Wahutu ambayo yalivyotoka kule yakakimbilia huko. Kwa hiyo anaona kabisa kwamba hawa ni tishio na tusipowadhibiti anaweza akarudi. Hilo la kwanza. La pili, ameongea, yani mtu ambaye anaweza ka read between the line, kasema kwa nini yani hajawakemea M23. Kasema hawa ni watu ambao wamekandamizwa, wameonewa, wameuliwa. Kwa hiyo ni watu ambao wanatetea haki yao, inatakiwa watu pia waangalie upande wao. Ni tofauti mtu ukiulizwa, je, ni hajawalebo kama alivyowalebo FDLR. Kasema ni nani? Magaidi. Wale kawalebo magaidi, hawa hawajawalebo magaidi. Kasema ni watu ambao wanatakiwa angalie maslahi yao, wanadhulumiwa.
Wanadhulumiwa.
Upande wa pili kasema ni udhaifu wa serikali ya Congo, which is very true. Hivi vita vimeonyesha jinsi gani serikali ya Congo ni dhaifu. Huo ni ukweli, unatakiwa ufanyiwe kazi kwa ajili ya kuboresha. Lakini kuna maneno ambayo mtu ukiyasema ukiweza kuread with things, kasema mimi siogopi vikwazo, naangalia usalama wa taifa langu. Upande mmoja kuna mfano aliotolewa kama yule mama ambaye aliulizwa unataka kufaje, akatema mate.
Yeah.
Yes, kwamba ni kweli Kagame kaishi kwenye, alikuwepo katika vikosi ambavyo, katika vikosi vya Uganda ambavyo vilimwezesha kwenda kuchukua Kongo, kuchukua Rwanda. Kwa hiyo alipigana na kakamata taifa. Kwa hiyo amepitia vita, anavijua vita na wapinzani wake anawajua, na wengine baadhi ambao bado wako hai. Lakini upande wa pili haimaanishi uvuruge amani ya nchi nyingine. Na ukiread between the lines anasema kwamba nilishamwambia Tshisekedi kwamba kuna FDLR huko wanatakiwa washughulikiwe. Kwa hiyo nani akamwambia kwamba hakuna kitu kama FDLR, kwamba hawana nguvu, hawana uzito wowote. Kwa hiyo anachomaanisha ni kwamba nilimuonya Tshisekedi, Tshisekedi hakuchukulia uzito onyo langu, ndo maana hichi ndo ninachoelewa mimi naisupport hii kwa sababu nilishakuonya deal na hawa watu kabla ya kuja kuniletea madhara mimi, lakini wao ukawachukulia poa. Kwa hiyo sasa mimi nimechukua mambo mikononi kwangu kwa ajili ya kudeal nao, ya kuweza kuwadhibiti wale. Lakini pia kaiongelea Burundi. Kwa hiyo Burundi sasa hivi rasmi imeshaingizwa kwenye mgogoro. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vya msingi kutokana na kauli yake hii ambayo inaonesha kwamba, lakini pia ameongea kwa confidence hiyo kwamba siogopi vikwazo, kwa sababu mwisho wa siku njia bora ya kusafirisha hivi vitu ni kupitia Kongo. Na watu wanauliza, je, kwani mtu hawezi zikatoka direct Kongo kwa nani? Of course inawezekana, lakini huwa kuna katika uuzaji wa madini kuna policies ambazo wameweka kwamba madini yanatakiwa yachukuliwe, na hii actually very big part ya hii ilitokana na blood diamonds ambazo ni za Liberia, zile almasi za Liberia ambazo ni amongst the best kabisa, lakini zimetokana na mauaji mengi na kufanyishwa kazi kwa watoto ambao kwa chini ya umri wa kufanya kazi. Wakaja na formula kwamba madini yoyote yanaponunuliwa yawe sourced kutoka katika sehemu ambazo hazina conflict, ambazo hazina mgogoro. Kwa hiyo wanunuzi kina ambao wanufaikaji wakuu ndo kina Apple, kina IBM, kina Microsoft, kina Tesla na makampuni mengine mengi. Wanaponunua kutoka Rwanda wanasema tunanunua madini kutoka sehemu ambayo haina mgogoro. Kwa hiyo ina significance kupitia Rwanda kwamba yanaonekana tumenunua sehemu ambayo Kongo, ambayo Rwanda haina madhara, ili kujihakikisha kwamba mbele ya umma kwamba sisi tuko responsible. So anaongea haya, inaonyesha kabisa ana confidence, hamwezi mkaniwekea vikwazo. Oh, tutakuwekea vikwazo sura na vidogo vidogo ambavyo havina. Kwa hiyo huu mgogoro ili uwe umetatuliwa, lazima whether we like it or not, maslahi na concerns za Rwanda, za Kagame yaangaliwe na yatekelezwe.
Yeah, wasimlaumu tu kwamba hamna anacho lose.
Lazima. Hapana, yes, yani hawatoweza kusolve tatizo bila kuzingatia maslahi ya Rwanda, na ni rahisi zaidi kudhibiti maslahi ya kumdhibiti Rwanda kwa kuhakikisha kwamba Tunaelewa tatizo lako na tunaelewa huku. Tutaweka either vikosi hapa ambavyo vitahakikisha kwamba hakuna mtu anaivuka huku hadi huku, unamneutralize kwamba mimi nilikuwa nahofia kwamba FDLR wanaweza wakaja huku, au kwenda kuineutralize FDLR kule kule ilipo Kongo, au kuna njia zingine tofauti. So mwisho wa siku lazima wazingatie maslahi ya Rwanda, lazima wazingatie maslahi ya Burundi, lazima wazingatie maslahi ya M23, lazima wazingatie maslahi ya FDLR na lazima wazingatie maslahi ya serikali ya Kongo. Wakae watafute common grounds. Ni ngumu sana, lakini ni moja ya njia ambayo itapelekea amani katika mazingira haya, kuliko tu kusema tu wewe unazengua, wewe unazengua, huyu ndo ana haki, huyu hana haki. Kwa kweli ndugu yangu kasema yani katika report mimi kuna wanafuse ambao wananitumia mavideo na details. Moja wapo ni yule msanii ambao ulimripoti yule na jinsi alivyouawa kikatili.
Yeah.
Kuna ubakaji mbaya sana, kuna mauaji mabaya sana yanayofanyika pale, na kuna sasa hivi inaongelewa kama FDLR, inaongelewa M23, majeshi ya Congo na majeshi ya Rwanda, lakini kuna vikundi sasa vingine vidogo vidogo ambavyo kwa sababu it's almost like it's a no man's land. Kila mtu ukiweza kujikusanya, una silaha, unafanya uhalifu. Kuna uhalifu mwingi sana, kuna watu wanauawa sana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku sioni hii swala likipata utatuzi la haraka haraka, litakuwa linazimwa na kuja. Huenda siku za mbeleni tukaja tukaona Kongo inakuwa divided kwenda kuwa mataifa kama ilivyofanywa Sudan na wengine, lakini as long as kuna maslahi ambayo ndio yanalisha chumi kubwa zaidi duniani na njia rahisi ya wao kupata hivi vitu ni kupitia hii migogoro, sioni hivi vitu vikiisha leo wala kesho. Na sasa hivi tuliongelea kwamba wamekamata airport. Nilikuwa naangalia moja ya mbinu ambayo imekuwa inatumika na PK wa Rwanda tangia miaka ya 80, miaka ya 90 kupitia majeshi ya Uganda na miaka yote huwa wanaenda wakikamata sehemu wanaita ceasefire. Bana, tumekamata, tuna ceasefire sijui nini. Hiyo ceasefire ni kwa ajili ya kujipanga upya, kujireconsolidate na kuruhusu majeshi mengine na supply zingine, then wanashambulia tena wakikamata. Mnakumbuka hapa juzi tu M23 walitangaza ceasefire, unakumbuka eh?
Yeah.
Yes. Lakini sasa hivi washafanya mashambulizi. Hiyo ndio imekuwa ukifuatilia tangia 1980s, 90s mpaka all the way mpaka jinsi walivyochukua, ndo kawaida yao. Wanaenda wanakamata sehemu alafu wanakuambia ceasefire. Huenda hata wakashiriki kwenye baadhi ya maongezi huku wanajipanga. Currently wanakuambia walivyotangaza ceasefire, kuna video ambazo nimezitumiwa, ilikuwa inasemekana watu wanaosemekana kwamba ni wanajeshi wa Rwanda wanakuja ku reinforce huku. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kamchezo ambako kanachezwa, kinaendelea kinachoendelea. Mimi natamani nchi ambazo hazijahusika directly kuhakikisha tunalinda usalama wetu.
Sma akaongelea swala kwamba inawezekana litakuja swala la labda iwe nchi nyingine, yani pajigawe. Mimi naweza nikasema si kwanza, God forbid kuona swala kama hilo tena linakuja kama South Sudan, God forbid, na hiyo haitakiwi ruhusiwe kwa namna yoyote ile, kwa sababu Kongo ni ya Wakongo, lakini hili lilishawahi kushindikana. Kama lingewezekana, tungeona taifa lile la Kongo ya kipindi kile, ile ya Katanga ya Moise Tshombe, tungeona jamhuri ile ya jamhuri ya kidemo, tunasema ya jamhuri ya watu ya watu wa Kongo, jamhuri ambayo ili na yenyewe baadaye ilikuja ikashindikana, hiyo ya kina ambayo ilikuwa ndo hiyo ya bwana Antoine Zonge ambaye alikuja baadaye akauawa, na ndo hiyo yale ilikopo, ndo hawa kina Kabila walivyoshindwa hiyo, wakawa wamekimbia. Makao makuu yake nadhani yalikuwa Lubumbashi kama sijakosea. Unakuja unaangalia taifa tena jingine, kuna taifa tena jingine lilianzishwa Kisangani kama sijakosea. Kwa hiyo Kongo kama ingekuwa kugawanyika na kuwa na nchi nyingine ingekuwa kipindi hiko. Mimi na sidhani kama itatokea hivyo, Mungu aepushe, God forbid, na wala itakuwa sio kitu kizuri. Lakini pia kama ikitokea hivyo, pengine labda Rwanda wameshawahi kufikiria hivyo, kama kweli wanahusika, basi Itakuwa ni move ambayo itaifanya iwe na nguvu sana, kwa sababu hawa wanakuwa wana obligation zao na kila kitu chao. Lakini kama nilivyosema, God forbid.
Okay, sawa. So mtazamo wako ni upi? I think kuna habari nimeiona hapa ambayo ni kwenye website ya Actualite. Nataka ni kwa sababu inaonyesha kwamba kwa mujibu alivyoandika ni kwamba M23 tena wanachukua udhibiti wa Bukavu, au sio? Kwa sababu mwanzoni tuliona kwamba Tshisekedi akisema kwamba nchi iko under control ama eneo la Bukavu, lakini sasa hivi hivyo.
Wameirudisha.
Sasa habari yenyewe inasema serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa kauli kali Jumapili hii, ni latest kabisa ambayo haikuwepo kwenye intro yangu, kulaani kuingia kwa wanajeshi wa Rwanda na wapiganaji wa M23 AFC mjini Bukavu, ikitaja tukio hilo kuwa uvunjaji wa wazi wa mamlaka ya kitaifa na kitendo cha uchokozi wa kivita. Katika taarifa rasmi, mamlaka ya Kongo ilieleza kuwa inashughulikia hali hiyo kwa umakini mkubwa, huku ikiendelea kufuatilia kila hatua inayoendelea katika mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini ambao ulidhibitiwa na vikosi vinavyoungwa mkono na Rwanda asubuhi ya Jumapili. So ile statement nadhani ilikuwa Jumamosi, waliweza kudhibiti tena, lakini as we speak Jumapili tunavyorekodi GPS ni kwamba imerudi mikononi tena kwa M23.
Ndio. Yeah. Na hiyo statement nadhani pia inasemwa kwamba hata huyu Rais Felix Tshisekedi alisitisha ziara. Kwanza mimi nilikuwa nahisi asafiri kwa sababu ya kuogopa hapo hawezi pakawa pana vita kama hivyo, usibaki ndani ya nchi yako, lazima ujue ni rahisi zaidi nchi kupinduliwa pale unapokuwa umetoka. Kwa hiyo sikutegemea kuona anasafiri. Kwa hiyo nasikia pia aliweza kusitisha safari kwa haraka zaidi. Kwa hiyo nadhani Usman alitaka ongezee, nitamalizia na kitu kingine very interesting hapa kimejitokeza.
Usishangae kesho tukiamka ukaambia tena imerudi serikali.
Yeah, naona bado hawajashika kama Goma tayari inaeleweka kwamba ipo chini ya M23, lakini Bukavu naona bado hawajaidhibiti kikamilifu, wakasema tupo tayari.
Na mimi naona kwamba hizi nchi zingine kama zinapoteza muda. Yaani sijui kwa nini mpaka sasa hivi kama ni kuandaa vikosi vya African Union or SADC or East African Community, so far kwa nini inachukua muda mrefu sana? Kwa sababu jamaa ndo wanazidi
Yani kama Kongo inapambana kivyake sasa hivi kuwazuia jamaa.
yes, ni kama yes, kwa sababu mwisho wa siku yani mnatakiwa natamani watu waelewe kitu kimoja. Kuna key players ambao kuna Rwanda, kuna Congo, kuna M23, kuna FDLR, wale ambao ndo the key players ambao wanahusika. Alafu kuna watu ambao wanasemekana ndo wasuluhishi, ambazo ndo hizi nchi zingine. Wale wale wenye kuchezesha game la ndani ya uwanja ambao ndo hawa key players, ndo hao hao ambao wana influence kwa wachezaji ambao wako nje ya uwanja, ambazo ndo hizi jumuiya. Kwa hiyo hao ambao viongozi wa jumuiya ambao wanatakiwa wa act fast na kusort hivi, pia wanakuwa controlled kule, kwa sababu wanaambia bana, kuna maslahi yetu pale, tulieni, fanyeni hivi, msifanye hivi. Kwa hiyo ni kamchezo ambacho kuna kanachezeshwa, ambako kwa bahati mbaya sisi afu Kongo mimi inanisikitisha sana. Hivi unajua, sidhani kama kuna nchi yoyote Afrika ambayo imeteseka muda mrefu kama Kongo. Tangia enza Leopold ile mpaka leo. Yani ilitakiwa ndio iwe nchi tajiri zaidi duniani, lakini wao ni mapinduzi baada ya mapinduzi, kuwauliwa viongozi wao, migogoro, vita, civil war all the way mpaka sasa hivi. Kwa hiyo inasikitisha sana, lakini mwisho wa siku ndio ile unaambiwa blessing in disguise, kwamba unaweza ukapewa, unaweza ukachukia jambo kumbe ni kheri kwako, na unaweza ukapenda jambo kumbe ni baya kwako. Kwa hiyo haya madini ambayo ni blessing yalitakiwa yawepo yamegeuka kuwa curse in disguise. Matokeo yake kuna nchi ambazo hazina chochote, huenda wakawa na amani kushinda ndugu zetu wa Kongo. Kwa hiyo wameteseka kwa muda mrefu sana.
Yes, kwa kumalizia nilitaka niseme nadhani mwanzo tulikuwa katika episode ya ufunguzi ile tuliongelea swala la AU ule summit. Sasa kuna jambo kubwa sana limetokea na ambapo ni kwamba imekubaliwa kwamba hawa mataifa yaliyotukufanyia ukoloni viongozi wamekubaliana Inabidi wafanye reparations ama walipe fidia, yani inabidi wawajibike kutokana na madhila ambayo walitufanyia. Na kiongelea hivyo, kuna nchi kama Tanzania sisi kulikuwa kuna Majimaji uprising. Yale ni moja tunasema ya one of the earliest genocides kuwa recorded katika karne ya 19, karne ya 20, samahani, kumradhi. Ndiyo mauaji ya kwanza ya kwanza, yani ni ile ni genocide na ndo the biggest in colonialism. Watu waliuliwa wengi sana, zilifanyika ethnic cleansing nyingi sana, pengine hizi tunazoziona Gaza cha mtoto. Na ukitoka hapo ukienda Namibia kulikuwa kuna Nama and Herero uprising, na hiyo tayari kulikuwa kuna harakati watu wanawashtaki Wajerumani, I mean Nama and Herero kulikuwa, I think Wajerumani kama sijakosea, walikuwa wanashtakiwa kutokana na kile ambacho kilikuwa kimetokea pale, mauaji, watu jinsi walivyouliwa, na kulikuwa kuna movement inayofanyika. Kwetu huku ndo movement ilikuwa hamna. Tunaona alikuja ule nani sijui yule anaenda kule kwenda kwenye makaburi kule Songea, alikuwa Ujerumani kama sijakosea. Alikuja Tanzania hapa, alikuja akaenda kwenye makaburi. Wanatakiwa basi hata kama wasipotulipa fidia, wanabidi wakubali kwamba bwana, sisi tulikosea. Tumeongelea Kongo hapa, Ubelgiji. Ubelgiji hawajawahi kukubali hata siku moja wala kuomba radhi. Inabidi waombe radhi. Kukubali of course watakuwa, inabidi waombe radhi kwamba sisi tulikosea.
Hajawahi kukubali.
Umeona? Sasa ndio hivyo vitu vyote, umeona. Kwa hiyo finally imekubali kwa kauli moja, wamekubaliana kwamba wakoloni they should inabidi wawajibike kwa hiki ambacho kilikuwa kimetokea na mataifa yetu.
Nani ambaye amekubali? Na sasa hiyo wao wakikubali, alafu wale ambao wanatakiwa
AU kwa kauli moja. AU kwenye mkutano.
Wakakataa.
wakifanya wakikataa, ni kazi bure makubaliano yenu.
Na ajenda ya sasa hivi ilikuwa inajulikana kama nasema Africa's Justice, kama sijakosea, kama nimepatia content vizuri, haki kwa Afrika, yes.
Mimi nadhani hiyo ni smoke screen tunapoteza. Tuna vitu vya msingi zaidi kuliko yani au OAU, kuna vitu vya msingi zaidi. Let's say kama ile aliongea Guterres, na nishaongelea several times kwenye Fuse, sisi kuchajiwa mabei ya juu sana ya riba za mikopo, hivyo ndo vitu ambavyo wanatakiwa tuvishughulikie. Swala la amani ya nchi zetu, swala la usawa kwenye UN Security Council ili na sisi tuwe tuna say, swala la sisi kuweza kujiwezesha wenyewe. Kuna jamaa mmoja anakuambia bana, jina limenitoka, anakuambia nchi za Ulaya zinaniwezesha mimi kwenda kufanya majaribio, experiment ya jinsi ya kuchakata maembe na kutengeneza juice, alafu hapa report, lakini ukiwaambia nipe funds nitengeneze kiwanda cha kuchakata hizi, hawataki. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi vingi sana sana vya kunani kuliko nani. Sisemi kwamba haitakiwi ishughulikiwe, lakini nadhani
Labda kujibu hilo swali, dakika 7 zilizopita hapa kwenye X, Rais wa Kenya William Ruto ameandika hivi: tumepiga hatua kubwa katika mageuzi ya muundo wa vyombo, taasisi na ofisi za Umoja wa Afrika ili kuunda taasisi inayofaa kwa kusudi lake na yenye uwezo wa kutetea ajenda ya Afrika kwa ufanisi. Wadau wote wakuu lazima washirikiane kwa haraka na kwa maamuzi thabiti ili kukamilisha mageuzi haya. Niliwasilisha ripoti kuhusu mageuzi ya taasisi za AU katika kikao cha 38 cha kawaida cha Bunge la Umoja wa Afrika jijini Addis Ababa, Ethiopia. Katika nafasi yangu kama mshauri wa AU wa mageuzi ya kimiundo, vipaumbele vikuu ni pamoja na kuongeza kasi ya mageuzi ya AU kupitia usimamizi wa ngazi ya juu, kuanzisha rasmi Mahakama ya Haki ya Afrika, kuimarisha Bunge la Pan African, kuboresha amani na usalama barani Afrika na kufanikisha uhuru wa kifedha wa AU ndani ya miaka 5 miongoni mwa mengine. Kidogo amegusagusa vitu eh?
Hiyo sasa unaona uhuru wa kifedha, I support that 100%. Mahakama ya Haki ya Afrika, I support mambo yetu bro, tunapigana sisi afu tunaenda kuhukumiwa na wazungu hao wale tunani.
Yeah.
Hivi ni vitu ambavyo naunga mkono. Na sasa natamani viwe vina mashiko, viwe vina meno, viwe sio maneno.
Sio maneno tu.
Mimi katika nani ambayo naonaga haina mashiko, yani bora hata hizi blocks
AU ina kazi gani? Yaani lini imefanya jambo la kutisha lenye impact?
La kutisha la maana. Zile blocks East African naona ina impact kidogo, SADC kidogo, labda ECOWAS na zingine zingine, lakini AU
Yeah. Kweli. Baba yao huyu naona kama hakuna, wanakutanaga tu baada ya miaka si mwaka mara ngapi, lakini hatuonagi tangible results.
hatujai kuona kitu chochote cha msingi kutoka huko. So it's about time. Unajua cha msingi ni hivi, hata kama tunaenda taratibu, as long as tunaenda, hicho ndo cha msingi.
Unaona kwa mfano kama Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa na yenyewe una siasa zake. Lakini kuna maamuzi ambayo watu tunayasikia yanafanywa na United Nations yanakuwa yana athari fulani.
Yes.
Lakini AU lini tumesikia kauli kutoka Umoja wa Afrika kuhusu labda Sudan, kuhusu migogoro yetu hapa Afrika ambayo inakuwa na impact na unaona kwamba mambo yamezingatiwa.
Yes. Yes.
Kwa hiyo you are right.
Tuna nchi ngapi Afrika? 50 na ngapi?
Zaidi ya 50.
50 na.
Yeah.
Kwa nini tutegemee vikosi vya Umoja wa Mataifa kutoka nje vije viingie labda Kongo au viingie kama vilikuwaga Burkina Faso, vilikuwaga na nchi zingine? Kwa nini tutegemee vitu vya kutoka kule na wakati sisi tuna uwezo tu kujiorganize wenyewe, tukajisimamia wenyewe? Juzi aisee, mwanangu Mungu amlinde, amhifadhi na zidi kumuongoza. Traore kaonesha kiwanda sasa wanaanza kuzalisha nani? Tomato paste, nyanya zile, vitu ambavyo wanapambana. Kuna malori nimeona naona yanatoka Ghana yanaelekea Burkina Faso kwa mwamba Traore. Unaona kuna vitu ambavyo vinafanyika, viwanda sasa hivi wameanza, na natamani kwamba mpaka nikaandika pale kwenye comment, how can I import hizo nyanya zilizochakatwa na kwa zimekuwa produced in Africa. Na natamani kwamba nchi kama kuna mfanyabiashara yote wa Tanzania aweze kuimport hizo Kenya na nchi zingine, tusapotiane wenyewe kwa wenyewe. Leo hii kuna nyanya zinatoka Middle East, nchi za Uarabuni, nyanya zile za kupikia zile. Kuna ambazo tunatengeneza sisi, lakini kuna ambazo zinatoka nje. Jamani, mi ikijaga swala la uzalendo naweza nikaanza kunania hapa, ngoja nimalize, lakini kwa kweli hivi ndo vitu yani nilichokisema Ali, kwangu mimi wanachokifanya AU wana vitu vya msingi kama hivi vilivyosema Ruto, naunga mkono.
Ushawahi kujiuliza AU inapata wapi fedha zake, vyanzo vyake vya pesa?
Kabla Gaddafi.
Nategemea kinachotegemewa, lakini hilo swali
Tunasema, are you thinking what I'm thinking?
yes,
Yes, lakini kabla Gaddafi hajafariki, Libya ilikuwa inachangia nadhani zaidi ya 70% ya pesa yote, lakini alivyofariki ile swali likawa sasa tunaishije?
Okay.
Obvious lazima kutakuwepo kuna Marekani.
Sema walivyomuua.
Yes, walivyomuua sawa.
Sasa nataka nikuambie wafadhili wa AU inapata pesa. Sehemu kubwa ya budget ya AU inatoka kwa wafadhili wa nje wakiwemo Umoja wa Ulaya, Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB, Umoja wa Mataifa, mataifa kama China, Ufaransa, Marekani na Ujerumani. Kwa hiyo wafadhili hao husaidia kufadhili miradi ya amani, maendeleo na mageuzi ndani ya bara. Kwa hiyo sisi AU yenyewe haijitegemei.
Haijitegemei. Alafu mnategemea iwe na mashiko, mnategemea iweze kaingie Kongo na kuhakikisha amani zipo, na wakati mwingine ni mwingine huyo huyo AU tuliongea kwamba last time aliipa almost 2022, 2023 alitoa 20 million euros kwa ajili ya kumfadhili Rwanda kijeshi.
Yeah. Wakati mwamuzi ni mwingine anayetoa hela. Yeah.
Alafu tunajua hizi Kagame tumesha, ukijoin dots unapata majibu. Ashasema kwamba madini yanayotoka kwake yanapita tu, mengine yanaenda Brussels, mengine yanaenda Tel Aviv, mengine yanaenda Dubai na kwengineko. Kwa hiyo ukiangalia, yani puppet master kashika huku kashika huku anachezesha, yani timu zote.
Yani kimsingi mkoloni, wakoloni mambo leo ni ngumu sana kuwakwepa kwa namna kuona hata hizi hizi jumuiya kubwa kama hizi bado zinategemea misaada.
Aisee, ni aibu.
Yeah.
Nimeongelea last time na ninarudia tena. Baada ya kumalizika vita vikuu vya dunia, sikiza hizi nchi. Uchumi namba 1 ya Ulaya, Ujerumani. Uchumi namba 1 Asia, of course sasa hivi ni China, ambayo ni Japan. Singapore ni moja ya uchumi ambazo ziko very strong Ulaya. Malaysia wako vizuri sana. Na South Korea, nchi tano ambazo ziko vizuri sana kiuchumi.
Ujerumani ndo alikuwa sehemu ambayo katika aliathirika zaidi katika vita vya dunia vikuu ni Ujerumani. Ilivyomalizika vita vikuu vya dunia, hizi nchi zote tano nilizozitaja walikuwa wanapewa misaada. Within 20 years, ndani ya miaka 20, ambacho nadhani miaka 20 mwanafunzi anakuwa kidato cha ngapi sijui.
Kabla shikilia hapo hii tahama hii. Angalia, huyu ni waziri wa mambo ya nje wa Kongo, alichosema hapo, amesema nini?
Congo virus. Minister Rwanda trying to occupy DRC. Minister Rwanda trying to occupy DRC.
Kwamba Rwanda inataka itawale DRC.
DRC.
Statement kubwa sana, nzito hiyo.
Sana.
Yeah. Huyo ni waziri wa mambo ya nje. Namkubali sana huyo, anaongea Kiingereza kama amezaliwa huko na anaongea Kifaransa kama kazaliwa Ufaransa.
Huko. Kazaliwa kule.
Lugha zote hizo anazipiga vizuri. Okay, anyways, malizia.
Umeona? Nchi tano zote sasa hivi ni watoaji misaada. Juzi tumesikia South Korea sisi walitupa misaada hapa. Ujerumani tunajua mpaka wana mashirika yao ya misaada. Japani tunajua wana misaada yao mingi. Within 20 years, ndani ya miaka 20 wameacha kupokea misaada wakageuka watoaji misaada. Why Africa mpaka leo nchi na miaka 60, 70, yani hata AU, African Union, tunategemea misaada kutoka nje.
Yeah.
Na wakati tulikuwa tuna mwamba kwa nani hapa,
Gaddafi alikuwa anamaliza show mwenyewe 70%.
na yeye alitumia gharama kubwa sana kubadilisha kutoka OAU kuimodernize kuja AU, na alikuwa anasimamia show na vitu vingi sana alikuwa anavisimamia nchi moja.
70.
Unataka kuniambia kwamba kama Kongo ule utajiri wake ungekuwa unatumika ipasavyo, Kongo pekee ingeweza kusupport AU?
Sasa Libya haifikii hata theluthi ya utajiri wa Kongo. Hakuna nchi yoyote dunia nzima yenye utajiri kama wa Kongo.
Yeah.
It is estimated $23 trillion, ni trilioni 24 za Kongo utajiri wake. Gaddafi na mafuta yake hakuwa na hivi T3, hakuwa na kopa, hakuwa na nini na nini, lakini kutokana na uongozi wake na vision yake aliweza kuhakikisha kwamba wananchi wake wanaishi vizuri, elimu ni bure, nyumba ni bure, umeme ni bure, maji ni bure, hospitali bure, na bado ukizaa unapewa hela na vitu vingine vingi vya nchi yake. Alafu bado akasaidia nchi nyingi sana za Afrika ikiwepo AU. Sasa hebu jiulize, Kongo angekuwa katulia, ana amani, anafaidika na ana uzalendo kama alizo nani, tungekuwa vipi? So angekuwa anakuja kutupigia nani?
Ingekuwa mbali sana.
Kuna juzi kuna jamaa mmoja anaitwa Rashid, he's a genius, very smart person, mchambuzi mzuri sana, huwa anamsikiliza.
Nini Mtanzania amani?
Anasema hapana, wa nje.
Wa nje. Okay.
Anasema hivi, Marekani kumtishia South Africa na kuzuia misaada, sawa. Hivi South Africa anaiambia South Africa, nyinyi mna nguvu kushinda, yani Marekani anakuhitaji nyinyi kushinda nyinyi. Kuna trade routes ambazo zinapita pale, sawa, mna rasilimali ambazo zinapita pale. Ile yani kaelezea vitu vingi sana kuonesha jinsi gani South Africa ana leverage na yeye hamuhitaji Marekani kama Marekani anavyomuhitaji. Kwa hiyo wakimwaga mboga na nyinyi mnaweza mkamwaga. Actually kuna taarifa nimekutana nayo kwamba kuna biashara za Kimarekani zimekuwa seized, zimekuwa zimesimamishwa na baadhi ya vitu vingine serikali ya South Africa imevifanya kujibu mapigo ya Trump. Kwa hiyo sisi tumetengenezewa kwamba sisi ni wahitaji, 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 lakini in reality wale ndo wanatuhitaji sisi kuliko tunavyohitaji wao.
Ni muda wa kujua thamani yetu, sio?
Yes.
Well, so mwana SNS, tumemalizia na general discussion hiyo, lakini bila shaka imekufunza vitu kadhaa, au sio? So tuishie hapo, niseme asante sana ambao umekuwa nasi. Mimi naitwa Frederick Bundala, nilikuwa na DJ Smart pamoja na Ali Masubi. Tukutane kwenye episode nyingine tena. Hii tutaangalia Marekani na mambo ya Urusi na Ukraine. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.